Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti BAZECHA mkoa wa Mbeya kwa sasa, na ni mwenyekiti wa baraza la wazee lililochangamka kuliko mabaraza yote yaliyowahi kupita ya wazee. Kwa hiyo ninakushukuru ndugu mwandishi kwa kuja useme nami kutokana na jambo letu ambalo lilitokezea hapa Mbeya kwamba kuna mafuriko ya landslide katika maeneo yetu ya Itezi, na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alitusikiliza wananchi wake bila kujali masuala ya vyama, na nimesikia kwamba ametoa viwanja 21 kwa waathirika. Nakumbuka hii hoja niliiraise wakati tumeenda kuwaona wahanga pale shuleni. Kwa ubinadamu tu kabisa, niseme ya moyoni, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na sikio la kusikiliza bila kubagua aliyeshauri ni mtu wa chama wa upinzani ama la. Kwa hilo peke yake Mheshimiwa Rais nakushukuru sana. Pia nisikose kumpongeza diwani wa kata Itezi Sambwele Shitambara Mwaliego, naye kwa nafasi amepambana kupaza sauti kwa wadau mbalimbali ambao walikuwa wanaenda maeneo yale kutoa misaada ya chakula, vifaa na vitu vingine mbalimbali kadha wa kadha, ambapo ilipelekea sisi wanasiasa kukumbuka kwenda kujipendekeza kwa wananchi wale. Tukajipendekeze kwa sababu ni wapiga kura wetu, ni wananchi, ndugu jamaa. Kwa hiyo pamoja na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi hii, nimuombe nimkumbushe kwamba kuna waathirika zaidi ambao pengine katika huo msaada wa viwanja 21 hawajaguswa. Kuna shule pale ilikuwepo japo ni ya mtu binafsi na yenyewe haiwezi kuendelea kwa mazingira yale, lakini pia angeweza kumtizama kwa sababu bado naye ni mwananchi wetu na alikuwa anatoa elimu. Hata kama alikuwa anafanya biashara ya elimu, basi afanye biashara haramu. Basi naye Mheshimiwa Rais ni kuombe ajaribu kutizama. Lakini vile vile maeneo yale wapo watu ambao kidogo wana uwezo, walijenga nyumba za maana kidogo na wamezuiliwa wasiendelee kukaa maeneo yale. Na kwa nafasi yao, kwa sababu at least wanakaa uwezo, walichukua magari yao kwenda kulala kwa ndugu na jamaa, hawakuwepo darasani pale. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika hawa kwenye ufalme wako wakumbuke vile vile, kwa sababu na wao ni waathirika na hawawezi kuendelea kukaa pale, hata kama nyumba zao hazikubomoka, wako kwenye danger zone area ambayo imeambiwa aidha wasiendelee watu kujenga ama kuishi. Lakini si hicho tu Mheshimiwa Rais, kuna watu ambao walikuwa na viwanja wamemwaga mawe maeneo yale, hawajaanza kujenga, wamenunua viwanja maeneo yale, wameweka mawe, wamefanyaje. Nimepokea simu nyingi, mfano mmoja hapo ni dada mmoja anaitwa Kurthum, yuko pale Itezi, naye pia anasema alimwaga mawe mengi pale, alitegemea aanze kujenga, lakini naye kwa muundo huo, kwa scenario ilijitokeza, hawezi kuendelea kujenga. Kwa hiyo lakini pia nisiwe mfinyu wa fadhila kidogo. Kuna viongozi ambao hata kama wako Chama cha Mapinduzi, si kila mmoja ni wa kumpiga mawe tu hata akifanya vizuri. Mheshimiwa mbunge alikuwa hayupo, lakini nimesikia leo kupitia redio yenu, lakini ninyi redio mimi na appreciate sana, ni kama BBC ya Mbeya au Al Jazeera ya Mbeya. Mmekuwa mkitoa Habari ambazo sasa zimeanza kuleta manufaa kwa jamii. Maredio zingine au vyombo vingine vya habari vinakuwa vinafinya finya, vinaandika mambo ambayo wanataka kuyasikia tu watawala. Lakini ninyi mmekuwa mkibalance sana story, na ndio hii matokeo mnaona hata watu wanapewa viwanja kwa sababu ya redio yenu. Kuna ninyi nawashukuru ninyi waandishi wa habari, wakina Komba, wakina Nditi, lakini pia na management ya redio yenu. Kwa niombe tena, kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Patrick Mwalunenge, anafanya kazi vizuri sana, ni genius yule bwana. Na ndio maana Chadema walinichagua mimi mzee wa upako, at least ndo naweza kuwajibu wale watu kisiasa na kiufundi sana, kwa sababu siasa sio matusi tu. Kwa wale magenius kama wakina Mwalunenge, kinatakiwa kichwa sana Chadema namna ya kujibu mambo yao ya kiufundi, kwa sababu yule bwana amekuwa akijitolea kwenye jamii, ni zaidi ya kiongozi. Mimi naweza kusema kule kwao kule Irima kule amejenga nyumba kwa watu maskini wasiojiweza zaidi ya kaya 20 bila kujua huyu ni binamu wala nani. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yuko CCM. Sasa wanapompa wenyekiti wa CCM wako makini sana, wanatuletea watu majinius kama Mwalunenge. Lakini pia asubuhi nimesikiliza mmeambiwa Tulia Trust amejenga kwa mtu maskini asiyejiweza mtaa wa Iroro hapa kata ya Rwanda. Yule mama kawa analia na shukuru. Sasa mbunge wa namna hii anaweza kumjengea mtu kaya mwananchi wake na akawapeleka watoto waliowakuta wanaishi mazingira tata au hatarishi magumu shule. Pia lazima kama mpinzani mimi, unapoingia kwenye uringo na mpinzani opponent wako, ni lazima uheshimu kwanza opponent wako ili wewe utengeneze hoja za kumpiga. Kwangu mimi naona bado walichukua hili jambo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mbunge waendelee kumshauri Mheshimiwa Rais awatizame waathirika wale wengine ambao hawakulala darasani, kwa sababu kulala darasani sio kwamba ndio umeathirika sana, ni kwa sababu huna plan B kuliko mwingine. Kwa hiyo wale wa majumba ya kifahari ambao hawaruhusiwi kujenga au kuendelea kukaa maeneo yale, na wenyewe watizame Mheshimiwa Rais. Ufalme wako ni mpana, na mimi niseme kwa hili, kama mmenisikiliza sisi wapinzani, mimi pamoja na Boni na mtu mwingine, ukalifanyia kazi, nitakuheshimu daima na dumu Mheshimiwa Rais. Na hata kwenye mikutano yetu hatutakosa kipande japo kifupi. Sisi sio machawa, tunazungumza maneno mazuri ambayo unayafanya, lazima tukupe unachokistahili, hata kama wewe ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama unafanya vizuri na ukatusikiliza sisi wapinzani, sisi ni nani tusikupongeze katika hili? Yapo ambayo tutakukosoa, lakini yapo ambayo tutakusifu kama Mheshimiwa Rais uliofanya. Kwa hiyo kwa kuwa umetusikiliza hilo, mimi na wenzangu wa Chadema, sasa nije hapa lingine Mheshimiwa Rais, ambalo pengine washauri wako hawapendi kukushauri kwa kukazia. Kuna wananchi ambao wako maeneo ya Simike pale kwenye utanuzi wa barabara 4 ambazo ni mpango wa nchi, ni mpango wako unaotekeleza vizuri kwa vitendo. Wananchi wale waliandikiwa kuanzia 2016, kama sio mwezi April basi ni Januari au Februari, kwamba wasiendeleze maeneo yale, kutakuwa na barabara 4. Na ni kweli wananchi wale hawakuendeleza, huku wakitegemea serikali yao hiyo sikivu inaweza ikawakompensate kuwatafutia maeneo mengine au iwalipe waondoke wakajenge wanakotaka waende kupisha maendeleo. Na wananchi wale wamesubiri kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Rais, lakini ilipofika mwishoni, na wengine walipewa barua kusema fulani na fulani na fulani mtalipwa au mtalipwa, mtahama eneo mkajenge maeneo mengine. Na kwa kuwa wananchi ni wasikivu ndani ya taifa letu na wanajua maendeleo yana gharama, huwa yana kosti makazi, wakakubali na wakawa wanasubiri kwamba endapo muda ukifika walikuwa waendelezi. Sasa wanakuja tena makanjanja wa serikali yako Mheshimiwa Rais kwamba hapana, hamtalipwa, tutaanza kuchambua wengine mita 22 sijui na nini, vitu kama hivyo.
Na amekwenda mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Patrick alijaribu kwenda na tepu na wataalamu wake kwamba at least kufika hapa labda hao ndo watakao walio ndani ya mita hizo 20 na kitu point something wanaweza wakalipwa na wengine wasilipwe, ambao nao walikuwa hawajaendeleza maeneo yale kwa amri ile ya mwanzo. Mheshimiwa Rais, basi napo pale unaweza ukatuma jicho lako refu kuona namna gani unawasaidia wale watu waondoke, walipwe wote, waende wakajenge maeneo mengine ili angalau wapishe maendeleo. Manake hata kama 22 ndio wanalipwa, wanaobaki bado barabara inapita ukutani mle. Zile nyumba sio wauzaji wa vocha kwamba lazima wakae barabarani au wakatisha tiketi za mabasi. Wale ni wananchi wanataka utulivu. Watoto wanaozaliwa maeneo yale au wajukuu, basi hata shuleni watakuwa wanapiga miruzi ya magari kwa sababu magari yatakuwa yanapita ukutani. Kwa hiyo bado hawastahili kukaa maeneo hayo, yatakuwa sio tulivu, watakuwa kuna disturbance nyingi za ujenzi wa barabara na nini. Basi na hao mita kidogo fupi fupi zile waweze kulipwa na waondoke. Na naamini kama uliweza kusikia lile Mheshimiwa Rais, hata hili utasikia, utaona namna gani wasaidie. Ni maeneo mafupi, sio marefu sana. Tunafahamu maendeleo yanagharimu sana maeneo au makazi ya watu, lakini sio dhambi kama ukatizama. Nchi ni pana sana. Wewe waambie tu waende sehemu fulani wakajenge wakae basi, au walipo watajua atakakokwenda, kwa sababu mtakuwa mmewakompensate, hiyo haina shida yoyote. Kwa hiyo hayo ndio ambayo naweza kuzungumza kwa hatua za sasa, kwamba ni kushukuru, siwezi nikabeza. Angalau sasa hata walipopewa viwanja, kinachofuata sasa manake hawana utulivu wa akili na maeneo waliotoka hawawezi kuuza, kwa watakuwa hawana msingi wa kuanzia. Basi napo hapo tulete ombi kwako Mheshimiwa Rais, wapelekewe vitipu kadhaa. Nchi yako ni nchi yako mwenyewe, michanga ipo kibao, matipa halmashauri yapo ya Kasombe, maviwanda tunayo Mbeya hapa, saruji Mbeya Cement pale. Wewe ukizungumza nani anazuia? Zitoke tani kadhaa, hata tani 800 tu, watu zitoke tani 800 wagawane gawane pale, wapige tofali za kuanzia. Kauli yako ni ujenzi, Mheshimiwa Rais. Wajengewe maeneo yale kwa sababu hawana uwezo. Unaweza kumpa mtu kiwanja akaishia kuuza tu kwa sababu hana uwezo namna ya kuanza. Wewe unafahamu ujenzi wa nchi hii sasa hivi mtu anaweza kuanza kazi ya kuajiriwa mpaka naenda kustaafu ndo anaanza ujenzi. Sasa leo mtu ameathirika na mafuriko au na landslide kama ile, hata ukimpa kiwanja ataishia kuuza tu kama hana msingi wowote wa kusema at least umpelekee mawe pale au mchanga, tofali zikagonga. Saruji tunao pale, ukimwambia meneja tu akiona amepokea simu ya rais au waziri au waziri mkuu, idara ya maafa ile, wanatoa simenti. Tuliwapa wazungu wale, tulibinafsisha, wameshika saruji pale, kiwanda wamekikuta nchini kwetu sio chao. Ukiwaambia hebu nataka tani 2000, sijui kama wanaweza kukataa. Hawezi kukataa, ni sehemu na wao ya kuchangia uwekezaji wao. Kwa wanaweza katoa zile simenti wakaenda pale, maroli ya halmashauri yaenda kavute mchanga pale, wafungwa waende pale magereza, masera wako pale wakagonge matofali, mafundi wapo pale, wafungwa wajenge chap chap. Yaani hiyo ni haraka haraka, wala haiwezi kunani. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine rais anatakiwa ashauriwe, sio kumtupia mawe sisi wapinzani kila wakati. Anachanganyikiwa afuate lipi. Wakati mwingine sisi na sisi tuone eneo la kushauri tushauri, badala ya kumtinga na maneno magumu kila wakati. Mtoto wa kike anashindwa afanye nini. Kwa hili Mheshimiwa Rais nakushukuru sana, niseme asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.